Niachilie. Ulikuwa umeangalia hizo vitu zote.
Maũndũ macio kũrĩa mũciĩ.
Ulikuwa umeziangalianga. Sasa unakuja kuniambia miaka 8, miaka 8, miaka 8.
Ndiramenya nĩ ciana gĩthweri andĩkĩte.
Miaka 8 my foot. Githweri githweri nini? Hizi message zimejedit hapa.
No
Hizi message
Si umsomea kama haamini simu.
na si uniambie ni nani?
walisema aje?
Niambie ni nani? Niambie ni nani? Utashinda kuniambia sijui ni sijui ni si uniambie ni nani?
Walisema aje? Walisema
Niambie ni nani huyu?
Si umwambie ni nani?
Niambie ni nani?
wacha nitakuelezea tu pole pole. Wacha nitakuelezea.
Oh no.
Nimeona matokeo yangu, nikasema hata watoto pia wapimwe juu siku rahisi.
Mama Mercy, unajua pia unanishtua ukiniambia vile matokeo ilitokea haukuamini
Yeah.
hadi vile una shake, kwani results zilikuwa zinasema nini?
Suzy, hata kama ni wewe ukuwe ndio uko na huu mwanaume wangu, alafu usikie ile story yenye imekuwa hapa ya Monica, unasikia msichana amezaliwa kwa mgonjwa. Najua ungekuwa kwa kiatu yangu saizi, hata sijui kama ungeweza kuwa kama unaongea.
Kweli, najua ni jambo ngumu.
Ungekuwa unaongea like saizi hata sijui ungekuwa wapi saizi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
So Mama Mercy, nimefurahia vile umetukaribisha na vile tu jana tuliongea vile nitoka hapa. Nilikwambia vile tu tumeanza lazima tutafika hapa hadi the last thing, tujue nini ili happen na si umeona tumerudi vile tu nilikupromise.
Nashukuru.
So time yenye tulitoka hapa ni nini kiliendelea juu tulikuacha ulikuwa na wasiwasi unahofia ya kwamba Monica anaweza rudi. Alirudi kwanza?
Akurudi.
Hakurudi, alitoka vile tu alitoka hakurudi tena. Okay, so ningetaka kujua ulisema utaenda kupimwa, si ndio? Ulimanage kwenda hosi ama bado?
Yeah, nilimanage. But matokeo sijui naweza sema nini.
Ulienda jana ama leo?
Nilienda hiyo jana. Juu mwanaume ile kitendo alinifanyia, hata sijui naweza sema nini. 'Cause like alinitenda design nyingine hadi nilikuwa nimefikia mahali tunaona mimi mwenyewe niende nikajitoa uhai.
Hapana, hiyo nayo usiwe na hiyo mawazo.
Juu like sijui kama Suzy ushaikaa hivi unakosa kuamini kwa macho yako, like vitu zina happen unashindwa ai, like vile zinaenda ni hivyo, unaona ni kama bado uko kwa ndoto. In fact venye nilienda tu kwenda kupimwa, nilikaa nikasema oh God, hii ni hata sikuamini, sikuamini macho yangu.
Huko unaamini nini?
Yaani matokeo yenye ilitokea hadi nikabeba watoto
Watoto uliwabeba wakafanywa wakupeleke ama?
waende wakapimwe pia.
Ngoja, ulipeleka hadi watoto waende wafanyiwe nini kipimo?
Yeah, juu nilisikia uoga kabisa after nimeona matokeo yangu, nikasema hata watoto pia wapimwe juu siku rahisi.
Mama Mercy, unajua pia unanishtua ukiniambia vile matokeo ilitokea haukuamini
Yeah,
hadi vile una shake, kwani results zilikuwa zinasema nini?
Suzy, hata kama ni wewe ukuwe ndio uko na huu mwanaume wangu, alafu usikie ile story yenye imekuwa hapa ya Monica, unasikia msichana amezaliwa kwa mgonjwa. Najua ungekuwa kwa kiatu yangu saizi, hata sijui kama ungeweza kuwa kama unaongea.
Kweli, najua ni jambo ngumu.
Ungekuwa unaongea like saizi hata sijui ungekuwa wapi saizi. Okay, nashukuru Mungu kwa saizi ati bado niko strong. Ati vile umekuja saizi tunaweza tena kuongeleshana tena. In fact venye ulitoka tu hivi nilikuwa mtu sijielewi.
Najua juu hiyo kitu, najua kwanza ilikupata off guard kwamba kujua kwamba mzee wako amezalisha huko nje. Mwanamke anakuja hapa, mwanamke mwenye anakuja hapa ni best friend yako.
Yeah.
Tena anakuja kuconfess kusema anapenda mzee wako
Na tena ni mgonjwa.
na tena ni mgonjwa. Unaona kwanza ana accept kusema alizaliwa na hizo status.
Alizaliwa nayo. Sasa nakwambia siku rahisi. Ni kugumu. Yaani huyu mwanaume mimi sijui. Yaani ningekuwa tu na ile roho ya unyama, Suzy, ile roho ya unyama ile. Huyu mwanaume sijui ni kisu ningeshika.
Nimdungadunge ama sijui ningefanya aje.
Hivyo vile unaona chenye ulifanya jana? Ulifanya the best decision. Juu huku overreact. Unajua tena ukimdunga kisu ni utaenda nini Kamiti, watoto wabaki peke yao. Si unaona?
Hapo ndo nilihofia maisha ya watoto wangu. Hapo ndo nilihofia maisha ya watoto wangu.
So juu ulienda nini mkapimwa wewe na watoto, mlipatikana aje?
Watu walipatikana wako sawa.
Wako negative.
Yeah, nikashukuru tu Mungu juu ya hivyo, juu wao ndio nilikuwanga na niko na stress sana juu yao.
Wow.
But matokeo yangu
Na mama sisi utuambie matokeo ilitokea aje? Kama ni counseling unataka tunaweza kutafutia mtu akupee counseling.
sijui naweza kuambia aje. Juu maybe hata utaamini hata nikikwambia. Sasa hata mwenyewe sijaamini hadi saa hizi. Okay. Matokeo yangu ilikuwa negative.
Wow, ilikuwa negative.
Yeah, but niliambiwa nirudi after 3 months, which bado niko na stress juu nashindwa how.
Goja. Ulienda watoto wakapimwa wakapatikana wako negative. Pia ukapimwa ukapatikana uko negative. 3 months unarudi kufanya nini? Kutestiwa tena?
Yeah. Nenda kutestiwa tena. But nilishangaa sana how ikakuwa negative. In fact nilienda hospitali tatu.
What?
Yeah. Nilipoenda ya kwanza wakaniambia negative, sikuamini. In fact hata nilikuwa nasema Monica ameenda huko akahongana. Hadi nikauliza mwanajua Monica. Niuliza Monica ni nani?
Yeah.
Nilikuwa confused. Nilikuwa confused kabisa hadi like hadi wao wenyewe hadi wakinipima wako zile, yani wako stressed hadi wao wenyewe wanaangaliana. Which sijui ingetokea ati niko positive, sijui ingekuwa aje. Sijui ingekuwa aje.
Si unaona God works in a mysterious way.
Sure.
Mungu amekuprotect, akaona juu umekuwa faithful kwa mzee wako, hata kuweka kwa shame.
Lakini nilikuwa natamani tu, I wish huyu mwanaume by the way alitoroka, hakurudi.
Ngoja bwanako vile alitoka hivi hakurudi kwa nyumba. Alienda akiendanga.
Hajarudi. Nilikuwa natamani better angekuwa at least hata yeye mwenyewe hata angeenda tu, hata aende apimwe tu angalau ajulikane hata afya yake iko aje. Juu saa hizi unajua hata akisema nikurudi hakuna mambo yake yenye naweza kubali, mambo ya kitanda nini nini, siwezi kubali.
Kweli hadi ujue status zake.
Kushirikiana na yeye anything siwezi, hadi aende apimwe. So yeye action yenye alitake ni kwenda akurudi.
Na umejaribu kumpigia simu
Yeah, nijaribu kumpigia.
ama umekuwa na communication na yeye?
Ikuingia.
Iko mteja?
Yeah, kwa mteja. Simu yake ilienda off. Sasa sijui ama niende alizima ama kulienda aje. Sijui hata kidogo. Suzy, niko na hard time. Niko na time kabisa.
Ni hard but on the same hard I'm happy kusikia bado hukuambukizwa wewe. Si ni kweli? But sasa mzee wako na vile alienda, unajua tujui alienda wapi? Ama walienda na Monica.
Okay. Kulingana na mimi, huyu bwana ya Monica,
Baba Melvin.
Baba Melvin, huyu nilikuwa na suspect. Imagine hata namba yake, sijui ama nilifanya kudelete ama kulienda aje. Sijui, au nilikuwa naangalia kwa ile simu ingine, nilikuwa naangalia kwa ile simu. Najaribu kuangalia namba yake, nimpigie nimuulize ama wako na yeye na ikosa. Juu sasa huyu ndo nilikuwa na suspect either kama yuko na yeye wako na Mama Melvin. Sasa tukipigia Baba Melvin tusikia hayuko na yeye, so hapo tutajua walienda na Monica since Monica kurudi.
So wote wawili hawakurudi.
Wote wawili hawakurudi.
Ama walikuwa wameplan wa move in pamoja. You don't know.
Maybe, maybe. Hata hivyo nilikuwa nafikiria.
Mimi nilikuwa nafikiria maybe walikuwa hii ni kitu ya washa plan. Maybe hata venye walitoka hapa.
Juu
Alafu naona hata huyu mwanaume ungesikiza vizuri venye alikuwa anaongea ni kama anapenda udem.
ni kama kuna mapenzi, ni vile hata wakijaribu kuficha, unajua mapenzi huwezi, si kitu ya kuficha, inajileta tu yenyewe.
Hawezi.
So nikuulize, what's your plan now? Juu umejua status zako, umejua the kind of man mwenye umeolewa na yeye, plans zako ni gani?
Okay. Kitu ya kwanza, mimi ni mwanamke najiheshimu, Suzy. Kitu ya kwanza, najiheshimu sana. Sitasema nitatoka hapa nikafanya revenge ama nikahanyahanya hata mimi. Hapana. Nitatulia tu pia. Ningoje hadi arudi.
Hadi yeye arudi.
Yeah. Akirudi, so ndajua uamuzi wake iko aje. If ataamua, ata end up na Monica. Well, nitabaki nitalea watoto wangu.
Utalea watoto wako.
Yeah.
Mama Mercy, kuna swali ningetaka kujua. Do you still love your husband regardless of hizi vitu zote amekufanyia? Unampenda?
Yeah. Nampenda.
So akirudi hapa utampea another opportunity?
If atakuwa ako sawa, if atakuwa ako negative.
Kama ako negative, uko sawa kumaccept back.
Yeah.
Na kama yeye ameamua ya kwamba anataka kuongeza another wife, you are still comfortable with that?
No. Sitakuwa comfortable juu. Okay, mtu mwenye wanga anaenda kusema mambo anaenda anaweza oa bibi wengine wa pili ni mtu yuko stable.
Ni kweli.
Bamase yuko stable.
But nilisikia ako na mali, ako na tushamba ameweka kando.
But hakuna vile shamba zangu inaweza kuwa shamba vitu zangu ndio zinaenda kununua mwanamke mwingine. Haiwezi work. Juu hizo vitu ni kama zangu. So vitu zangu haziwezi ni kula zangu zangu, siwezi kubali. But if anaweza oa na waende wajitafutie mali zao, I'm okay.
You're okay with that.
Yeah.
But also if your man ako stable, we una shida kuletewa mke mwenza?
Kama ako stable vile atatuweza sisi wote, mi sina shida kuliko aanze kuhanyahanya huko.
Oh, una shida na yeye.
Yeah.
Okay.
Juu saizi angekuwa ameniambia tu like kuja hapa niambie anafikiria kuongeza bibi wa pili, maybe singekuwa na shida, maybe angenipatia reasons kadhaa.
O mketi chini mu analyze hii kitu akwambie, baba, mama Mercy, mimi naona hivi na hivi, tukiongeza mke mwingine, as long as angeweka kila kitu kwa table, we ukuwa na shida na yeye.
Yeah. Singekuwa na shida nayo hata kidogo. So, unajua maybe hata mwenyewe ningempa, angekuja nikalishe chini, mi singekubali hata stori za Monica juu najua tabia zake. Unaona?
You know your friend very well.
Yeah, namjua. Na mimi ni ngumu sana unipate na Monica tumetembea kwa barabara na yeye. Juu najua tabia zake, najua tukionekana na huyu msichana kama tumetembea hivi, ndio onekana tabia zangu na za Monica ni same. So alikuwanga ni ile akuje hapa, by the way tulikuwa tumeshikanishwa mimi na Monica kukuja kwa usaidizi, akihitaji usaidizi. Naweza sema hivyo. So angekuja nikalishe chini aniambie mimi baba Mama Mercy iko hivi na hivi, naweza taka hivi. Maybe singekataa. Maybe singekataa.
Ungekataa.
Yeah.
Na nikuulize, your friendship between wewe na Monica, mmekuwa na urafiki for muda gani?
Tumekaa. Tumekaa, unaona mtu mwenye unasikia huyo Melvin. Monica akienda kuzaa mimi ndo nilipelekanga hosi. Unasikia mtu wako 2 years saizi. Mimi nimpeleka hosi. Mimi ndo nilikuwa naenda kuangalia Monica kumsaidia vile alizaa. Huyu mtoto nimemchukulia vitu za mtoto wangu na tumia pesa zangu kwa mtoto wa Monica. But sikujua.
Nienda kuja kuharibu ndoa yako.
Sikujua ndio yeye ndio like ndio anaharibu ndoa yangu, sikujua hivyo. So mimi na Monica tumekaa.
Umekaa, but nisikie ukisema Monica njia zake si zile straight, ni msichana wa kurukaruka.
Yeah.
Haukuwa unahofia, unajua ukinyonyesha how you the kind of a friends you are, unajua nitakujudge.
Yeah.
Wewe unasema mko mnatembea na yeye, mlikuwa mnapatana kwa nyumba. Huku unaona, okay, huku unaona red flag za huyu msichana, tabia zake ziko hivi na hivi, na bado unamleta kwako.
Sasa Suzy, nikwambie kitu. Mimi Kwa nini yangu? Okay, kutoka tuseme kutoka nikuwa teenager, mi nimekuwa nikiguide youth. So Monica ile kitu ilikuja ikatushikanisha na yeye. Unajua tabia yake mbaya. Nilikujanga nikaanza kumuona nayo, nasikia watu wakimuongelelea. So nilitaka Monica change tabia. Nilitaka change tabia yake ama mienendo yake. So nilikuwa namleta karibu sana. Na in fact ile story mingi tulikuwa tunaongea na Monica ilikuwanga ni ile a change
Mienendo yake.
Mienendo yake. Akafika mahali akaniambia ni drop out. Nikamwambia still you have a chance kurudi shule even if you are married. Bado uko na chance. So mimi story zangu na Monica zilikuwanga hivyo. Nikamwambia so ilikuwanga mtoto afikishe miaka 2 vile sisi vile amefikisha, then mwenyewe nitamuorganizia vile atarudi shule. So akaniuliza naweza kuwa nafanya kazi yangu na bado nasoma. Nikamwambia juu kuna shule zenye ziko unasoma part time, unaweza kuwa unasoma asubuhi maybe 2 hours ama jioni hizo 2 hours, na unajua ni shule poa cause if kama ni secondary unasoma form 1 na form 2 unasoma 1 year, form 3 na form 4 unasoma tena 1 year, so that is 2 years.
2 years.
So hizo vitu nilikuwa namwangalia, na imagine nilikuwa nataka hata kumsupport, nilimwambililia yeah, nitamsupport kama ni kulipa shule, nitamsupport kwenye nitaweza, but nikamwambia kwanza ongea na bwanake.
Wow.
If bwanake ako willing kumsaidia kwenye ataweza, well. If bwanake atamsaidia, yeye atashinda akiambia bwanake, si bwanake anatoka anaenda kazi. Ile wakati bwanake ako kazi ya usiku, yeye anaenda shule mchana. Bwanake akiwa kazi mchana anaenda jioni. So hivyo tulikuwa tumepangana na Monica. So urafiki yangu na Monica ilikuwanga hivyo. Na in fact mimi Monica angekuja kufanya vitu vingine mbele yangu since anajua nimekuwa nikimuadvise vitu mingi. Monica ananiambia kwa hawayuko stable. Namwambia sasa you are there, you are the one kwenda ku lift up your parents.
Okay.
Yeah, so urafiki yangu na Monica ikuanga ati ya tuseme mushene wa mama ama nini. No, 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 no. Monica exactly.
Oh, ni kama ulikuwa na motivate. You still have a bright future.
Yeah.
Okay, so mimi ile kitu ningetaka tufanye, ningetaka kujua huyo Baba Melvin, if you still have his number, tumpigie simu akuje tuambie na yeye time yenye alitoka hapa alienda kupimwa na Monica bado ako huko, ama anaweza kuwa bado na idea kwenye your husband kwenye alienda, si ndio?
Sure.
Love that you show me, I cannot take it for granted.